Sasa haya ndo mambo ambayo mimi binafsi nayapenda sana. Msanii Rayvanny ametangaza Europe Tour, yani tour ambayo atatembelea mataifa ya barani Ulaya. Siku ya juzi niliongea nikatolea ufafanuzi kwa uchache, nikasema kakangu Rayvanny, nafikiri wewe ni shuhuda wa hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wameibuka watu wanakusema vibaya, wengi wao wakiibua mijadala mizito wakisema umeshuka kwenye muziki, umepoteza ushawishi kwenye sanaa ya muziki Tanzania. Wajibu kwa vitendo, yani majibu yako ndio yatadhihirisha ni kweli wewe umeshuka au nini hasa ambacho kinatakiwa kufanyika. Nikapendekeza achia ngoma, tuone, achia hizo global hit song ambazo wanazitaka, achia hiti nini, lakini umeona hivyo vitu vingine huenda ni vya kawaida sana. Umetujibu sasa kwa ukubwa zaidi, umetangaza tour barani Ulaya. Mimi binafsi nimefurahi sana na nasubiri hizo tarehe nione kwamba hii taifa fulani utatembelea tarehe ngapi, taifa fulani utatembelea tarehe ngapi, na ikikupendeza pia nipe nafasi tukazunguke yote kakaangu. Sasa kiukweli imekuwa ni taarifa njema sana na nafikiri hii itaenda kudhihirisha ni kweli hichi ambacho kinasema kwenye mitandao ya kijamii ni cha kweli au hawa ambao wameibua hii mijadala ni wapumbavu tu kama wapumbavu wengine. Sitaki kufika mbali sana, lakini kama wote nafikiri tunafahamu na tunashuhudia mara kadhaa, ukiwa unataja wasanii Big 3 ya Tanzania, yani ni either wewe umweke Rayvanny namba 1, umweke namba 2 au namba 3, lakini huwezi ukamtoa Rayvanny kwenye Big 3 ya Tanzania. Ingawa yeye anasema tumuite, anajiita the big one, yani yeye asilinganishwe na msanii mwingine yoyote, lakini tukija kwenye ule uhalisia, Rayvanny ufanye utakavyofanya, huwezi ukamtoa kwenye Big 3 ya wasanii Tanzania. Yani chekecha kichwa, jichinje, jigaragaze, fanya utakavyofanya, huwezi ukamtoa kwenye Big 3 ya wasanii Tanzania. Yani taja, ndio maana nikwambia ni either umweke namba 1, umweke namba 2, umweke namba 3, lakini huwezi ukamtoa kwenye Big 3 ya wasanii Tanzania. Mimi naitwa Bounce. Naitwa nani vile? Bounce.